Popo Bawa alikuwepo ni mamangu, ni babangu mzazi kabisa, mimi mwenyewe ndo alikuwa akinifanyia ile michezo. Babangu ni mtu aliokuwa katika shirika la washirikina. Yaani babangu yani ananifanya mimi mwanamke, ila mimi ilikuwa naingia sura ya kike, najua nafanya mapenzi na mwanamke, kumbe mimi ndo nafanyiwa kile kitendo. Kiona nimemuinamisha mtu, kumbe nimeinamishwa mimi.
Sasa pole sana.
Muda mwingine anajua mtu nimemuinamisha vizuri, kumbe mimi ndo nimeinamishwa. Muda mwingine kifo cha mende, kwa kuwa mamangu siku ya msiba alikuwa analia na kitaja, umeondoka, umemchezea mwanao, umemharibu mwanao. Na akiwa analia mama anaongea maneno mengi sana, raia ndipo alipojua, ndo mpaka ikanipelekea mimi mtaani watu wananitania kila ninapopita wananiita, oh, Popo Bawa huyo, Popo Bawa huyo, ana malinda huyo, yani kero tu kila kona ninapita. Ilikuwa inanistikisha mpaka mitaani. Dakika mwisho nilikuwa spiti, nikatoka Kisemvule nikahamia Kigogo.
Okay, kama kawaida kwenye kipindi chetu cha Hard Movement, Foxe TV tuna habari ambayo leo tumeipata, tumeona vema tushare na nyie, na kama unavyoona mbele yetu hapa ndugu yetu kijana wetu ambaye kwa majina la maarufu ambayo anafahamika mtaani kwake ni kama Black. Na Black amekutana na vitu ambavyo ni vingi sana ambavyo vya kusikitisha, tukasema lazima tushare na hiki kitu kutokana na maisha yake kiujumla, na watu mtaani wanavyomtazama, watu wanavyomwangalia, na watu jinsi gani wamepokea huu mtazamo yeye ambaye kimemfika kwenye maisha yake. Kaa hapa hapa, kama hujasubscribe basi subscribe ili upate video zingine kibao ambazo tutakuwa tunaziweka hapa Foxe TV. Na kipindi chetu ni Hard Movement, na tunajua kila mmoja anapitia kwenye movement ambazo ni ngumu sana, ni movement ambazo kila mmoja anapitia kwenye maisha, huenda ni nzuri, huenda ni mbaya, lakini hii ni movement ambayo inasikitisha. Bwana Black, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwema?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, tangia umetupa hii habari, umetuambia kuhusiana na maisha yako kiujumla. Tuambie Black, hii story mzima imeanzia wapi?
Stori nzima, mkasa wangu mkubwa naotaka kuelezea hapa, ndugu wa Tanzania wenzangu na wote wanaonitizama kupitia hii movement ya Foxe TV. Mimi ni kijana ambaye nilipitiwa na Popo Bawa na kitu nachotaka kukizungumzia ni mkasa wangu kuhusiana na maisha yangu. Nahisi nimepitiwa na Popo Bawa mpaka leo nahisi kama sina malinda ama siko sawa. Watu wengi wanaume wenzangu mtaani wakiwa wananicheka nikiitwa kijana ambaye anisi siwezi kuwa na mwanamke kwa kuwa nilipitiwa na Popo Bawa. Wanawake wengi imekuwa kama gumzo kwangu kunizungumzia, kila kukicha wananizungumzia Black. Nakumbuka kuna siku moja nimelala. Wakati nimelala nilikuwa niko kwenye njozi sasa. Naota njozi nafanya mapenzi na sura ya mamangu mdogo. Mamangu mdogo kaonekana pale kwenye sura na nafanya naye mapenzi. Nafika kushituka hivi niko peke yangu kitandani. Nikasema da, kweli jamani, haya mambo gani haya? Yule si mama mdogo kabisa, mimi naota nafanya naye mapenzi. Kila nikiangalia asubuhi yake kumekucha, nizungumze kwa raia, lakini naona sio sawa, nitachekwa, nitaonekana mwongo. Lakini nilishindwa ile swala kulivumilia mimi binafsi, kwa kuwa mara nyingi niliyopo nimetokewa na kile kitu, na sura iliyopo inapenda kubadilika badilika, mara mama mdogo, mara nakuta sura za ndugu zangu tu kwenye familia yangu. Tuna maana kwamba huu mchezo ni mchezo ambao nimechezewa mimi kupitiwa na Popo Bawa. Ndio maana nasema kwamba serikali naomba inifanyie utafiti kwenye hili swala langu mimi, ndio maana naliweka kwenye mitandao wazi kabisa, online TV, Foxe TV wamenifuata, nawaambia ukweli huu kwamba mimi
Majirani wamejuaje kuhusiana na hiyo tukio lako lililotokea kuhusiana na popo bawa? Ni popo bawa wa aina gani? Kuna kipindi tuliwahi kusikia mambo ya mapopo bawa, na wewe unatuambia sasa hivi mambo ya popo bawa. Hii swala likoje?
Popo Bawa alionipitia mimi, jinsi mama alivyonipeleka kwa wataalamu, maana ili swala lilikuwa ni kubwa mpaka raia alipofika kulijua. Baada ya mama mimi kunipeleka kwa wataalamu, mamangu mzazi akainuka akaondoka na mimi mpaka kwa dokta. Nakumbuka tulisafiri kuelekea Mtwara, Mauta Shimoni, Mauta Shimoni wanapaita huko Mtwara Kusini. Tulipoelekea Mauta Shimoni huko Mtwara Kusini, mamangu pale kwa waganga alipochunguza ile swala Ni kumbe Popo Bawa alikuwepo ni mamangu, ni babangu mzazi kabisa, mimi mwenyewe ndo alikuwa akinifanyia ile michezo.
Mm.
Babangu ni mtu aliokuwa katika shirika la washirikina.
Mm.
Anafanya mambo yake kwa ushirikina kimya kimya. Kwa hiyo ni mchezo ambao alikuwa babangu ameshauandaa na ameufanya ni kama malipo kwa mtu fulani.
Mm.
Kwa hiyo mama alipofika pale, alipojua, mama akasema sio kweli, haiwezekani kitu kama hichi kitokee. Mama akapewa mkuki, nakumbuka. Akapewa mkuki huko kama bisibisi na yule mganga. Alipompa ule mkuki akamwambia kama uamini choma hapa pale pale kwenye kioo inaonekana picha ya baba. Ina maana kichoma tu ule baba anapoteza maisha.
Mm.
Mama akamwambia mama, kama umuamini mganga fanya kweli kweli mama.
Wewe ukamwambia hivyo mama?
Nilimwambia mama, kama umuamini mganga anakuongopea basi fanya hivyo anavyokuambia mganga, choma hapo.
Mm.
Kweli hapo mama akachoma, alivyochoma tunarudi nyumbani tunakuta msiba, babangu kafa.
Mm.
Nyumbani nakuta msiba kwa babangu kafariki. Hapo ndipo majirani walijua kwamba mimi nimepitiwa na Popo Bawa, na Popo Bawa ni babangu, kwa kuwa mamangu siku ya msiba alikuwa analia na kitaja, umeondoka, umemchezea mwanao, umemharibu mwanao. Na akiwa analia mama anaongea maneno mengi sana, raia ndipo alipojua, ndo mpaka ikanipelekea mimi mtaani watu wananitania kila ninapopita wananiita, oh, Popo Bawa huyo, Popo Bawa huyo, ana malinda huyo, yani kero tu kila kona ninapita ilikuwa inanisikisha mpaka mitaani.
Mm. Mm.
Dakika mwisho nilikuwa spiti, nikatoka Kisemvule nikahamia Kigogo, sitaki watu wajue hili swala.
Mm.
Dakika mwisho mpaka leo ndo nikapo naishi hapa hapa Kigogo kama mazingira haya ninavyoishi. Yaani siwezi kwenda tena nikaishi Mbagala, kwa kuwa Mbagala walikuwa wananiita hilo jina Popo Bawa. Ni story ambayo haina muda mrefu sana. Ni kitu ambacho kiko ndani ya ukubwa wangu, watu wanajua mamangu kamua babangu kwa mganga baada ya kuchoma sindano, na dakika ya mwisho nafika nyumbani mamangu baada ya kilio kizito na maneno aliyokuwa analopoka siku ya msiba watu wameanakili, ndo basi na mimi ikapo fedha yangu hapo, na mimi ndo watu wakapo wananiita Popo Bawa, Popo Bawa, Popo Bawa, Popo Bawa.
Mm. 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 Na kipindi hicho ulikuwa unajua labda baba ni mshirikina na mama alikuwa anajua labda mume wake ni mshirikina?
Hapana, mimi nilipo sitambui na baba na mama aliyopo hatambui. Ila baada ya mama kuchukua hatua kwenda kwa waganga, baada ya kumsimulia hilo swala, alivyochukua hatua kwenda kwa waganga hapo Mautashimoni, ndipo akaambiwa kwamba anayemchezea huyu ni babake kabisa, na picha inaonekana pale kwa mganga ni ya baba. Mama akapewa mkuki, akaambiwa kama uamini hili swala, choma hapa kwenye picha.
Mm.
Alipochoma tu damu zikatokea pale, tukaambiwa ondokeni, majibu mtayapata. Tunarudi nyumbani tunakuta msiba.
Mm. Mm.
Eti baba yetu baba kagongwa na gari.
Mm. Kwa upande wako ulikuwa umejisikiaje labda uliposikia labda baba ndio alikuwa anakufanyia vitendo kama hivyo?
Kiukweli nilikuwa na maumivu aina mbili. Nilikuwa na maumivu ya kumpoteza baba na nilikuwa na maumivu ya kumfikiria kwa upande wa pili baba vibaya.
Mm.
Kweli babangu mzazi wa kunifanyia tukio kama hili kwenye dunia ameniletea nini?
Mm.
Upande wa pili naumia, babangu nimempoteza, ili nipate hata kumuuliza baba, kwa nini ulikuwa unanifanyia mwanao hivi, hata maswali ya kumuuliza labda nini, kitu gani baba kilikuwa kinampelekea mpaka anafanya hiki kitu, kwa faida gani, huenda ananitumikisha mimi kwa hivyo, huenda kuna vitu vingi mpaka leo sijui kosa langu ni nini, mimi silitambui kwa sababu baba huenda angeniambia kwamba tatizo hili na hili na hili mwanangu, mimi ningejua kwamba mimi nateseka kwa sababu ya kitu fulani, lakini hapa mpaka leo nataniwa tu Popo Bawa, Popo Bawa, lakini najua tu kwamba babangu ndo alionichezea, ila sijui kwa sababu gani alinichezea.
Mm.
Laiti kwamba angewepo ningejua kwa nini alinichezea, kwa kuwa aibu ingempata. Lakini mama alichoma ule mkuki pale na baba tukumkuta. Tulipofika nyumbani tulikuta msiba.
Mm.
Tulikuta msiba, yakaandaliwa mazishi pale, akafanyika mazishi. Baada ya sadaka saba kupita, maana sisi Waislamu tulikuwa na sadaka saba, sadaka saba ikakuwa na kikao. Siku ya kikao ndo pale maneno yote alikuwa anazungumzika pale, na akaitwa yule mganga akaambiwa pale afanye tambiko sasa kwenye familia yetu wote sisi tufanyiwe tambiko na mimi nitengenezwe.
Mm. Mm.
Mganga akaniambia kwa huyu kutengenezeka ni kazi nyingine ambayo mimi siwezi. Mimi kazi yangu niishaimaliza, hii kazi ni nyingine.
Wakutengeneza wewe kivipi yani?
Kwa sababu mimi kikweli ni mwanaume mpaka leo hii sio lijali kaka.
Mimi ni mwanaume sio lijali. Katikati pale ulikuwa unasikia video zinavujishwa wanasema za mashoga. Kuna video zilikuwa zinavujishwa mtandaoni za mashoga, kuna wengine walikuwa watu wa mtaani kwetu wanaedit wanaweka hadi sura yangu mimi ionekane kwamba mimi shoga, kuniharibia tu. Kuna video zilitembea na picha yangu kabisa kwamba mimi ni shoga. Ndio hapo watu kupokuwa wamenizoea hiyo jina Popo Bawa, walikuwa wamenitengenezea ubaya. Ila toka nimetoka kule nilikokuwa naishi Mbagala, nipohamia hapa Kigogo, sasa hivi kidogo najiona niko free, niko huru. Maisha mengi sana niliyopitia yana changamoto, wakati nimepitia na Popo Bawa mpaka leo hii sijawahi kupata mwanamke na sina hisia kakaangu, mpaka leo hii mimi sina hisia na mwanamke.
Haya, kwa upande wa ndugu, baada ya kusikia labda kulikuwa unafanyia hivyo vitendo, ilikuwaje? Walichukua situation gani kwamba labda mzazi wako ndio alikuwa anakufanyia hivyo vitendo?
Na ndugu akasema basi ile swala limeshapita kwa kuwa tumeshampoteza mwenzetu, basi baba yake ameshapotea, basi sawa, ili swala lisiwe na malalamiko, mamangu mimi asishtakiwe na ndugu, kwa sababu ila kuna babu yangu mmoja ndo alikuwa anang'ang'ania huyo babu yangu kwamba haiwezekani, alikuwa anang'ang'ania mamangu mimi aondoke pale. Huyo naye ndo mganga siku ndo alipofika mganga baada ya kupita sadaka saba ile alipofika mganga akasema kwamba hapa tena bado kuna ubaya. Kumbe ubaya yule babu nao babu babake baba babake baba ndo naye alikuwa mchawi pale, kumbe ndo alikuwa anamfukuza mamangu mimi aondoke pale baada ya baba kufariki.
Mm. Na baada ya kujua kwamba mama yako ndio aliyomuua mtoto wake.
Akawa anamfukuza pale mama.
Mm.
Sasa mama na alivyoitisha kikao pale kueleza ndugu wote, ndo wakamuita na yule mganga. Yule mganga akasema kwamba hapa bado kuna mbaya kati yenu yupo.
Mm.
Mbaya nani? Pale ndo akaumbuliwa babu, afu ndo akasema kwamba na mimi wanitengeneze. Yule mganga akasema kazi ya kumtengeneza huyu mimi siwezi.
Mm.
Hiyo iwe tu na ikimani kwamba kwa Mungu anaweza akapona basi, kwa kuwa mbaya wake ameshapotea basi, ila swala la mimi kumtengeneza huyu kumrudisha hivi, hilo swala ni la kisayansi, sio la utaalamu.
Mm. Mm.
Kwa kuwa huyu alipokuwa amefanyiwa amepotezwa fahamu tu, alipokuwa anafanyiwa vitendo vibaya.
Mm.
Nilikuwa nafanya mapenzi na sura mwanamke, kumbe mimi ndo mwanamke. Yaani babangu yani ananifanya mimi mwanamke, ila mimi ilikuwa naingia sura ya kike, najua nafanya mapenzi na mwanamke, kumbe mimi ndo nafanyiwa kile kitendo. Kiona nimemuinamisha mtu, kumbe nimeinamishwa mimi.
Sasa pole sana.
Muda mwingine anajua mtu nimemuinamisha vizuri, kumbe mimi ndo nimeinamishwa.
Mm.
Muda mwingine kifo cha mende, kumbe mimi ndo nafanyiwa kifo cha mende.
Kwa nini unaitwa Black na kwa nini wanakuita tena Popo Bawa na kwa nini Black? Bado najiuliza maswali mengi sana kwenye swala la majina yako.
Kwenye swala la majina yangu, kiukweli jina la kuitwa mimi Black, mimi nilikuwa ni mtu wa mcheshi mcheshi toka shuleni. Nilipokuwa mcheshi mcheshi toka shuleni, watu walikuwa wananiambia cheusi, cheusi, cheusi. Sema nilipokuwa naita cheusi, mimi nikamwambia mimi mzungu bwana, msiniite ucheusi, niteni Black. Kwa watu ndo kwa wanizoea, siku hizi tunakuita kizungu. Yani mimi hilo jina langu Black, mimi naitwa kizungu Black.
Mm.
Mimi ni Black lakini Black kizungu.
Mm. Lakini ni Cheusi.
Ni cheusi lakini kwa Kiswahili mimi cheusi, kwa Kiingereza ndo black.
Mm. Haya, na Popo Bawa. Okay, Black, umetuambia kwamba historia mzima ya jina lako ilikuwa ni Cheusi. Cheusi mwisho wa siku ndo akakuita Black. Sasa tunataka tujue sasa mwisho wa historia yako hiyo na tukio zima lilipokukuta, mwisho wake ilikuwaje kuhusiana na familia mpaka wakajua kabisa baba ndio alikufanyia hivyo vitu.
Kiukweli familia kama familia ilikuwa imechukua jukumu la kumfukuza mamangu, hasa babu yangu. Lakini baada ya mama kuitisha kikao na kueleza wote kwamba swala nzima lilivyotokea na mimi ni kama shahidi, na akaitwa mganga. Baada ya mganga kuitwa pale akathibitisha kwamba hapa bado kuna mbaya. Mbaya ni nani? Ni yule babu aliyobaki. Kwa hiyo hapo kilichokuwa kinatakiwa tena ndugu wote waungane na mama na babu, yeye natakiwa atolewe uchawi.
Msaka kabla babu kutolewa uchawi, babu yeye siku ile alikuwa amepinga hilo swala. Akasema mimi sio mshirikina na hakuna mtu yote kunitikisa katika ardhi yangu. Na yule mganga akaambiwa kwamba wewe sisi tunakuruhusu huyu mzee uchawi utamtoa, sisi kama wanawe, huyu mchawi uchawi utamtoa na huyu kijana tunataka umtengeneze. Mganga akasema swala kumtengeneza mimi itakuwa ngumu kwa kuwa mimi nimeharibiwa kisaikolojia ya kisayansi. Nimeharibikiwa kinyume na maumbile mimi kupitia kisayansi. Wachawi nao wana sayansi, wana degree yao ya kisayansi wachawi. Wameniharibu kupitia degree yao ya kisayansi wachawi, wamenipitia kipopobao. Kwa hiyo hapo mpaka leo hii mimi sina hisia ya mapenzi na mwanamke hapa bado, yani ile swala sasa hivi ndio nimeenda kwa mganga hapa karibia, nimepewa dawa, nimeambiwa nitumie ndani ya wiki 2. Bado hapa ninazo ndani ya wiki 2 hizo dawa nizitumie. Hizo dawa nikishazitumia na nimempointi mwanamke kabisa nayempenda, ila yeye mwanamke kila nikimfuata huyo ananikataa kabisa. Mimi hisia sina, ila yule mdada ni mzuri mwenyewe, nilikuwa napenda tu kukaa naye, lakini kila nikimfuata ananikatalia. Kila nikimfuata hivi hata kuongea
Anajua historia yako mzima?
anajua kuwa mimi ni popo bawa. Ndio maana kila nikimfuata ananikatalia, anajua kabisa, tena ananiita kabisa, achana na mimi popo bawa wewe. Kwa hiyo yani kila anapopita ni popo bawa, mwanamke nikimfuata ni popo bawa. Lakini sasa nimepata mganga, huyu mganga komesha. Kwa hiyo hapa na nimepewa dawa nizitumie ndani ya wiki 2. Naahidi kwa wote mnaoniangalia sasa hivi kupitia Foxe TV kwamba ndani ya wiki 2 nitaleta majibu, zile dawa zimenipa majibu gani. Na kuna mwanamke tayari nimeshampoint, mganga ameniambia atakuwa sawa na mimi kila kitu, na mimi nitakuwa sawa.
Kwa sasa hivi ni muda gani ambao tangia umeanza kutumia?
Leo na siku ya tatu. Leo na siku ya tatu. Kwa hapa nimebakiza siku 11 na hesabu, yani niko na shangwe siku 11. Kwa na siku 11 hapa za kujiachia. Nikishajiachia tu siku 11, mwanamke ni long point atapata tabu sana kama yule mganga anasema ukweli. Namwamini mganga yule mganga aliweza kumuua babangu, na yule mganga ndo amenipa dawa ya mwanamke ni long point. Uliokuwa unaniita popo bawa, nikipona napeleka moto.
Bwana, huyu ni Black na huenda anachokiongea hiki ni hasira tu na saikolojia labda kweli imeharibika kwa jinsi anavyoongea, ni maneno ambayo mtu mwingine hawezi akaongea. Black, hiyo dawa unahisi itasaidia kwa upande wako, na unahisi ukimpata huyo mwanamke atakuwa na mapenzi ya kweli kama wanawake wengine wa kawaida na unaweza ukaishi naye?
Nimemnuia pale kwa mganga shombe shombe, yani akija kwangu mimi muda wote akae ndani, mimi ndo nitafute. Nimemnuia kwa mazuri na ahidi, yani akisha nikubalia tu, kama kweli akinikubalia mimi, yeye ndo mwanamke wangu wa kwanza kumzalisha, na ahidi sitochoshwa na chochote kuhusiana na yeye. Mwanamke nimempenda, nilimpointi pale kwa mganga na ameniambia kwamba majibu yangu nisubiri ndani ya wiki 2, na leo natumia dawa na siku ya tatu. Kwa hiyo naahidi hapa mbele ya TV hii Foxe TV, mje mnaonifuatilia kila mnanifuatilia hapa sasa hivi, na waahidi ndani ya wiki 2 nitakuwa nimemaliza kazi yangu na mganga nitaleta majibu yenu.
Haya bwana, huyo ni Black na hii story mzima kuhusiana na huu mkasa aliopata ndugu yetu ni wa kweli, huenda ni maisha ambayo amepitia, na huenda labda kwa saikolojia au kwa mtazamo jinsi anavyoongea ikawa inamuumiza, lakini anaongea kikawaida, au ikawa na mambo mengi sana nyuma ambayo hajatuambia hapa, lakini katuambia tu kifupi, na huenda kwa mtu mwingine anaona kama swala la kawaida au kama maigizo, lakini ni vitu ambavyo vinatokea kila maisha, kila sehemu kuna movement ambazo ni ngumu sana. Hiki ni kipindi pendwa sana kwa watu ambao wanafuatilia Foxe TV, ni hard movement, ni kila mmoja anapitia kwenye movement ambayo ni ngumu sana. Na leo Black, kesho mwingine, kesho wewe ambao unatazama hapa, kuna kila sababu ya kumwomba Mungu na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa maisha ambayo unayapitia. Aidha ni mazuri, aidha kuna changamoto mbili tatu, lakini unajaribu kukaa kwenye mstari na Mungu anakufanyia njia iliyonyooka. Kuna watu wanateseka sana huko mikoani, kuna watu wanateseka sana huko vijijini, kuna watu wanateseka sana huko mjini. Hii ni Foxe TV. Wewe ambao hujasubscribe, basi subscribe ili upate video nyingi sana ambazo tunazipandisha hapa, burudani, entertainment, Hard Movement, maisha ambayo ni magumu sana. Kuna watu wana magonjwa, kuna watu wanaumwa sana, wanahitaji misaada yako, wanahitaji misaada mbalimbali. Hii ni Foxe TV na tunafanya hivyo. Thanks, one love.